Nimeanza kazi hizi mwaka 2017. Rasmi nimejikita katika masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwanza kilichonivutia haswa, nilipita maeneo fulani nikakuta watu wamefanya kazi hizi za kilimo, na mie kwa ndani ya nafsi yangu ilikuwa tayari na upendo wa kufanya lile swala, na nilijitahidi nikaomba pale fursa, nikaenda nikatembelea lile shamba, na baadaye nikaomba nipate elimu ili niweze kuanzisha masuala yangu ya kilimo. Na hususan hasa nilifanya hayo kwa kuwa nitapata kipato cha matumizi na pia nitapata matumizi ya nyumbani katika harakati zangu za mambo yangu ya kilimo. Mwanzo tulikuwa nalima kwa mazoea, na nilikuwa kidogo niliwahi kutumia masuala ya sumu zenye madhara kwa maisha ya binadamu, lakini baada ya kupata elimu au fursa ya kupata elimu ya kilimo hai nimepata faida ambayo faida kubwa moja ni kuweza kutunza mazingira ninayoyatumia hapa katika eneo langu la shamba na mazingira yanayonizunguka katika eneo langu la shamba, kutokana na niko karibu na wananchi. Kwa hiyo nilipopata elimu ya kilimo hai, kwa vile situmii masumu yale madhara ya binadamu, na nimejikita najiamini ni kufanya kazi zangu kwa uhakika katika eneo langu la shamba, kwa maana sina wasiwasi, natumia masuala ambayo yamo katika maelekezo na misingi ya kilimo hai. Kwa hiyo hii ni faida moja nilipata. Faida nyingine nimeipata, naweza kutengeneza madawa mimi mwenyewe kama mwenyewe. Sendi dukani kununua dawa za kuja kupigia hapa shambani, isipokuwa natengeneza dawa mwenyewe kutokana na mazingira yaliyo, miti imenizunguka, nini zana zote zile za kutengenezea dawa nazo katika maeneo yangu yaliyonizunguka. Kwa sababu kwanza ninavyosema kuwa nikitengeneza dawa mwenyewe na bana matumizi, ile allowance iliyokuwa nipeleke madukani kununua dawa tayari nimeibinya, nafanya matumizi yangu mengine. Chengine nimeongeza uzalishaji katika eneo langu la kazi yangu. Kwa maana hiyo jengine, nikiongeza uzalishaji na maana kipato kinaongezeka. Na kipato kikiongezeka, sasa hivi naweza kusomesha watoto bila wasiwasi wowote. Ikitokea mambo ya kijamii, kifamilia, naweza kuwahudumikia kwa kiasi fulani. Na nimeweza kujikita katika masuala ya ujenzi makazi, nimeweza kuboresha nyumba ninaishi, na nimetafuta viwanja kwa ajili ya wanangu kuendeleza katika masuala ya kupata mahala kuishi. Na pia nimeweza kujinunulia mifugo japo si mingi ya ng'ombe, lakini tayari ndo naingia na mimi naongeza mtaji katika kilimo, natoka kwenye kilimo naanza kuingia kwenye mifugo. Kwa hiyo nategemea niwe na mifugo na kilimo na mifugo.
Mimi ni mkulima, ninafanya kilimo hai mkoa wa Njombe katika kijiji cha Mgara na pia na vijiji vingine Madeke, Mdandu, lakini hili ndio shamba langu kuu ambayo ndio nilianza nayo kilimo hai. Nimepanda mazao ya parachichi, zaidi nipo kwenye parachichi, japo kwamba kuna mazao mengine madogo madogo ya muda mfupi, lakini zaidi ni parachichi aina ya Hass ambazo tunazizalisha kwa mtindo wa kilimo hai na ninaziuza soko la nje ya nchi. Nimeamua kufanya kilimo hai kwa sababu ni kilimo ambacho kinajali afya za walaji. Kwanza afya ya wewe mwenyewe mkulima, na wafanyakazi wako. Kwa mimi binafsi naona kama kilimo hai ni kuna unafuu, gharama ni nafuu. Cha msingi tu uwe umepata elimu ya namna ya kufanya kilimo hai, kwa sababu kilimo hai unakuta sasa malighafi nyingi ulizonazo shambani ndio zinatumika tena kuendeleza shamba. Kwa mfano kama sisi unakuta sasa takataka zote ambazo zinapatikana ndani ya shamba hili zote tunaenda tunazitengeneza, inakuwa ni mbolea ya mboji ambayo tena itarudi shambani. Ukilima mahindi ukivuna mabua, mabunzi ni mboji. Lakini ukienda kwa mtu anayefanya kilimo cha kawaida unakuta hivi vitu vyote yeye anavichoma, kwake havina faida. Soko la maparachichi ya kilimo hai muda wote anakuwa anatakiwa, hata kama kunakuwa kuna ushindani wa masoko ya matunda ambayo sio ya kilimo hai. Kwa mfano, kuna wakati unakuta soko la dunia limejaa parachichi nyingi sana kutoka nchi mbalimbali ambazo zinalimwa tu kawaida, na wakati huo matunda maparachichi ya ya ambayo sio ya kilimo hai unakuta huku kwetu hayaendi sana nje, kwa sababu tunakuta tunaambia tu kwamba bwana, ngoja kwanza mpaka parachichi ziishe za nchi fulani ndio tuweze kuanza kuingiza parachichi za kwetu. Lakini sasa wakati huo ukishakuwa na parachichi za kilimo hai ambazo tayari zimethibitishwa, ziko certified, hazina upinzani, utaendelea kupeleka sokoni na walaji wanakuwa bado wanazihitaji hata kama ziko zingine nyingi za kutoka nchi zingine.
SATI wamekuja kutufundisha mwaka 2017 mwezi wa pili, akaja kutufundisha kwamba tutoe hisa, halafu ametufundisha kilimo. Hiyo mwaka tukalima shamba la mahindi, tukaweka mtama, tukaweka kunde, tukavuna. Tulipovuna mwaka huo, tukaendelea mwaka mwingine, tukawa hatujalima, tumepata changamoto ya tembo. Tukaja kupewa tena shamba la umwagiliaji, tukalima hiyo, ila tumekuja kulima muda umeisha kidogo, tukalima, tumelima kama miezi hivi. Sasa baada ya mwezi wa 11 ambayo tunasema tunaanza kuvuna, maji yakawa yameingia mtoni. Kwenye mwaka huu ambayo tumelima shamba la umwagiliaji, tukawa tumeenda kwenye semina, tukawa tumeonekana kwamba tumefanya vizuri, tukapewa zawadi yani 300,000. Hiyo 300,000 tulipokuja kupokea, tukasema sasa hii 300,000 tuifanyieje? Tukasema tunanunua ng'ombe, tukaongeza laki ikawa 400,000, tukanunua ndama wawili, tukawatunza hao ndama wawili mwaka mmoja, tukaja kuuza. Kwa sasa hivi tuna ng'ombe 17 kwa ujumla katika ile hela yetu ambao walitupa 300,000. Tukaja kuzalisha mpaka sasa hivi tuna ng'ombe 17. Kwenye sasa tunaona kwenye ng'ombe hawa ambaye tumekuja kuwaboresha, tunaona hawa wako tofauti na yale ambaye tulikuwa tunayo, kwa sababu ndama wale ambaye tulikuwa tunayo kienyeji hayakui haraka. Yaani unakuta tu yani hata haswa sasa hivi kiangazi unakuta yani yenyewe hayakui, wako wadogo wadogo tu. Lakini hawa bora kwa sababu wanakuwa haraka, hata ukimuuza unamuuza kwa bei nzuri. Hata kwa mbuzi pia, kwa sababu mbuzi ambayo tulikuwa nao hatukamui maziwa, alafu nao wako wadogo wadogo, lakini sasa hivi tunakamua maziwa ya mbuzi, na baada ukiuza unauza ni bei nzuri kwa sababu wakubwa. Kwa hiyo ndio maana tumeona ubora wao bora hii, kwa sababu wanakuwa haraka. Tunashukuru kwa sababu SATI walitufundisha kwamba malisho, yani wakati mvua inaisha inabidi mung'oe majani mfunge, alafu wakati malisho yameisha tunaanza kuwalisha ng'ombe wetu. Ndio maana sasa hivi haya yako hapa, mengine tumefunga pale. Kweli tunashukuru kwa sababu kiuchumi kweli hapa sisi tulikuwa hamuna sehemu ya kupeleka maziwa, ila kwa vile sasa hivi tunashukuru SATI kwa sababu wanatujengea kiwanda cha maziwa. Pia kwenye hii saa yetu tunakopeshana. Mtu ukipata shida ghafla unaweza ukapata hela kwa haraka, unarudisha, alafu inakuwa na faida. Kwa hiyo sasa hivi hatuhangaiki kwamba yani ukipata shida ukimbie ukatafute wapi hela ya kukopa. Tunajikopesha humo humo, tunafanyia kazi, tunarudisha faida. Kwa hiyo tunaona sasa hivi mambo yanaendelea vizuri. Tunasomesha kweli, kwa sababu sasa hivi wale ambao wanasoma chekechea tunalipa ada, alafu tunalipa ile ada kwa ajili ya maziwa yetu ambayo tunauza wakati maziwa yanakuwa yameisha, kwa sababu sasa hivi maziwa yamepungua. Unaweza ukauza mbuzi ukawasomesha watoto wako.
Mimi naitwa Gordon Robert Mwakiegura na ni mkazi wa kijiji cha Makwale kwenye kata Makwale, na nimeanza muda karibu sasa nina miaka 20 tangu nimeanza kufanya kilimo hai. Nilifundishwa ni serikali ikaboresha, ikatuboresha, ikatupeleka kwenye kilimo cha kwenye chuo cha Mkindo, Tulisoma pale. Kwa hiyo kabla hii skimu ijafikia kiwango kama hivi, tulisoma pale tukarudi tukaanza kufundisha. Tumefundisha wengine, tumefikia hatua ambayo tumesonga mbele kuliko hiyo. Kwa hiyo naona kwamba hapa ni faida kubwa sana, maana hapakuwa hivi kwenye kilimo hiki. Tulikuwa tunalima msimu mmoja, lakini tumefika kulima misimu miwili. Kwa hiyo watu tumewafundisha mpaka wameboreka, wamefikia hatua hii. Vile vile kwenye eneo la mpunga, jinsi tunavyolima na jinsi tulivyo tumeanza kulima mara kwanza, tumeona mafanikio makubwa. Nilianza na heka moja. Baada ya kuanza na heka moja, sasa kwamba nimeendelea kuboreka, basi nikafika kununua heka mbili. Kwa hiyo nimepata faida nyingi. Kwa hiyo nimelima afu nimefanikiwa kujenga, ila endapo sijamaliza, lakini nimeona faida kubwa. Nimejenga nyumba ambayo ni kubwa kuliko niliko nyuma. Kwa kweli mbegu tunazipata kulingana na sisi wenyewe tunapolima zile tunaziweka akiba. Tunachambua mbegu kwanza. Tunazichambua pale palipokuwa mpunga mzuri, unachambua ukiwa shambani. Kwa ukiuchambua kwenye shamba pale unauvuna, unaupiga, unaweka, unautunza kwa ajili ya mbegu kukausha. Kwa hiyo ni mbegu zile zile tunazichambua kutokana na kilimo. Hatupati mbali kwamba tunatoka nazo wapi. Wengine tunapeana humo humo, ambaye ndo anaanza kilimo basi naye anazinunua kutokana na zile tulizozitunza. Kwa hiyo mbegu hazitoki sehemu nyingine. Inawezekana wakija wataalamu ndo wakija wanaweza wakaweka vitalu au wanaleta kutoka madukani ambazo zinaboresha madukani kule, ndio tunanunua tunazitunza.
Kilimo hai, mimi kwa maono yangu, ni kilimo ambayo ninalima kwa uhakika, kwa kutumia mbolea ya samadi na mboji bila kutumia kemikali. Sawa. Pia katika kilimo changu ninajua zao ninalopanda nina uhakika nalo. Yaani sinunui mbegu kwa mtu, mbegu yangu nachukua ndani. Kwa sababu hizi mbegu zingine tunaponunua kwenye maduka ya pembejeo, mengine, yani mbegu nyingine ni hasara. Vile vile ule uhakika wa kuchukua mbegu yangu ndani ambayo niliyovuna mwaka jana, mbegu ya mahindi labda mbaazi, ninahifadhi mwenyewe na ninachukua wakati wa kilimo ikifika, wakati wa kupanda nachukua mbegu zangu ambaye nina uhakika nayo kwamba nimehifadhi ndani ya nyumbani kwangu na naenda kupanda shambani. Na ukiniambia kilimo endelevu, hicho kilimo ni endelevu. Kwa sababu gani? Kila mwaka mkulima yeye ni kulima tu. Wakati ninapovuna shambani, mahindi nahakikisha imekauka. Ninavunja, kwa mfano huu ni muhindi. Ninavunja huko mbele, ninavunja huko nyuma, hapo katikati ndio mbegu. Alafu napukuchua, naweka kwenye chombo ambayo ni maalum. Kwa mfano wengine wanaofunga kwenye madumu, kwenye madebe, kwenye majagi, lakini mimi huwa ninaweka kwenye chombo changu ambacho niseme kuna hayo madebe yenye mfuniko. Yaani unahakikisha mbegu unaweka mahali ambapo hewa haiingii. Na kilimo endelevu kama ni utunzaji wa mbegu walitufundisha vizuri sana, mpaka tukawa na benki ya mbegu ya asili na uhifadhi wake. Shughuli hii tumeanza tuseme, kabla tulikuwa tunafanya kwa mazoea, lakini kilimo endelevu ilipokuja kwenye vijiji vyetu wametupa elimu mbalimbali na nimeifurahia kwa sababu haitumii gharama. Tofauti ya kwenye gharama ni kwamba mimi samadi sinunui, inatokana na mifugo yangu. Kama sina mifugo pia, kama kuna mtu ambaye hana mifugo anaweza kuchukua kwa jirani. Ninachukua mkokoteni kwa gharama ndogo. Kwa mfano mkokoteni nikipiga tripu zangu 3 kwenye eka au 4, hapo ni shilingi haizidi 20,000, kwa maana ya mkokoteni moja 5,000 5,000. Sasa hao wanaotumia kemikali, mimi nikipiga hesabu yangu, nikipeleka mbolea yangu shambani ya samadi, nikabeba mikokoteni yangu kama 4, nikalima kwa trekta, hata kwa laki sifikii. Sasa hao wanaotumia mbolea hizi za viwandani, unaambiwa mfuko mmoja sijui ni shilingi 50,000, sijui ni 100,000, maana mimi hata sijawahi kununua. Faida niliyopanda kutokana na kilimo endelevu, faida ya kwanza ni elimu. Hakuna shirika lililokuja tuseme wilaya yetu ikaingia moja kwa moja kwa mkulima na mfugaji. Elimu kwanza. Faida ya pili, nilikuwa sijui zao la mgomba unapandwaje migomba. Mimi nilikuwa naotesha tu kama mboga, lakini kumbe inahitaji utaalamu. Na sasa hivi nimeshakula hata na ndizi hapo kwenye kaya yangu. Faida ya tatu, nilikuwa sijui miche inatengenezwaje. Hii bustani ya miche wamenifundisha, nikaweza na nikawa mnufaika. Na faida nyingine ambayo kilimo endelevu imetupa ni ule upana wa kutambua nini unaenda kufanya. Sio unaongozwa, sio unajiongoza mwenyewe. Wanakufundisha kwa kuandika na baadaye kwa vitendo. Na niseme nimepata faida kupitia kilimo endelevu kubwa sana, kwa sababu mimi kama mkulima mdogo ninasomesha. Kuna masuala ya, yani tuseme katika maisha kuna elimu, kuna masuala ya misiba, kuna masuala ya tuseme familia kwa ujumla.
Kilimo hai kwa zao la hasa la pamba, kwanza jambo la kwanza unatayarisha shamba, unaandaa shamba mapema, unapanda mapema, alafu unaweka labda mbolea ya samadi kwa kila shina, na unapanda kwa vipimo vinavyotakiwa, na baada ya hapo unapalilia kwa wakati na unanyunyizia dawa kwa wakati. Na vile vile kunakuwa na mitego ambao kuna wadudu ambao wanasumbua pamba, nondo jike, vipepeo weupe wanasumbua sana zao la pamba. Kwa hiyo unatega katika shamba, unatega mitego mitatu katikati, pembeni na pembeni, na ile mitego unaweka molasses ambao tumeshafundishwa na kampuni ya Sustain. Ile vipepeo wanapenda sana usafiri usiku, wanapoona rangi ya njano wanafika pale na wananaswa na ile molasses, basi unapunguza idadi ya uharibifu shambani. Na pia unatakiwa ukague shamba mara kwa mara. Gharama kama unavyotumia makemikali lazima bei yake inakuwa ni ya juu sana, sababu wafanyabiashara wale wanaouza makemikali gharama yake kwenye uuzaji ni bei juu. Kwa hiyo kufanya mahesabu kwa mkulima inakuwa ni kama hasara fulani, na kama unatumia dawa za asili gharama yake ni ndogo. Kwa mfano labda gramu 150 ambayo ni andulele unga wake unaweka kwenye maji, unaloweka kwenye maji unapuliza shamba ekari moja, ambao gharama yake ni ndogo mno, tofauti na yule anayetumia dawa za kemikali. Sababu yako ukifanya uwiano ni tofauti kwa sehemu kubwa ambayo mtu ambaye hatumii kemikali. Faida moja wapo katika kilimo hai kwa upande wangu mimi, kwanza uchumi umekua, uwezekano kupata pesa ni mkubwa, kwa sababu nilianza kulima na nusu eka. Sasa hivi mwaka juzi nimelima eka 6, ila mwaka huu kwa sababu familia imekuwa kubwa, nikaona bora niongeze zaidi chakula. Kwa hiyo kwa ujumla ukifanya uwiano wa ekari moja napata kilo 800, na tofauti na zamani nimeona kwamba uchumi wangu unazidi kupanda. Kwa hiyo na hii bei ambayo inapanda inanifanya mimi nipate pesa vizuri zaidi. Kwa kipato cha kilimo hai, kwanza familia naweka kila mtoto nampa, ananipangia bajeti yake, labda anahitaji labda nguo, sare za shule, na kila mtu anakuwa na bajeti yake. Kila mtu namuwezesha na pia nimesomesha, na kila jambo ambalo linawezekana kumsaidia na kuwa na hakika na pesa. Na kwa jumla watoto kama nikiwaambia wafanye kazi fulani ni wepesi kufanya hivyo. Na mfano tu mwaka juzi waliniambia, baba, acha gharama ya kutoa gharama ya vibarua. Nikaona kwamba kumbe watoto wamevutiwa na hili zao la kilimo hai cha pamba. Kwa hiyo kwa mwaka huo sikupata kabisa bajeti ya vibarua, familia ilitosha, na nina familia ya watoto 7.
Kwa jina ninaitwa Bilaya Ali Mbano. Sisi hapa ufugaji tunaefuga samaki, tunafuga samaki wa mwatiko na mikunyui. Ufugaji wetu sisi tunavyofuga sisi hapa una utofauti na ufugaji wenzetu wanaofuga. Tunatumia vyakula vya kiasili kama pumba, tunatumia chokaa, Tunatumia mbolea ya mavi ya ng'ombe au ya mbuzi, ndio tunatumia kualishia samaki. Tunavyofanya, tukichukua zile pumba au kinyesi tukitia kwenye maji, tunatia kwenye kiroba. Tukitia kwenye kiroba kinapata kiroba kile kinajichuja, kinapata samaki wale kula. Tukikaa kama wiki, tunakuja kuyafungulia yale maji machafu yale chafuka na kile kinyesi, yanatoka nje. Baadaye tunafunga. Ikiingia tena bamvua, yani siku tu tunaingia bamvua, tunafungulia maji yanaingia kwenye bwawa letu. Kuepuka na mbolea ile ya inayouzwa madukani, ndio tunatumia mbolea hii ya kiasili kwa ajili uwezo wetu sisi mdogo, hatuna pesa ya kununulia ile mbolea ya madukani. Gharama tunavyotumia hapa, kwa mfano kama pumba, kwa kwetu huku hizi pumba au pumba tunakwenda kununua mashine ndoo shilingi 3,000. Chokaa tunakwenda kununua kwa mtu ndoo shilingi 5,000. Hayo mavi ya mbolea ya mavi ile sisi tunapata bure kwa wafugaji, hatununui. Kwa hiyo tunatumia kama 8,000 tunanunua pumba pamoja na chokaa, lakini mbolea ya mavi ya ng'ombe au ya mbuzi hatununui. Kimapato au samaki tukivua hatujapata mapato ya pesa kupata nyingi, lakini siku ndefu tunataka tuvue wana kikundi, tunafaidika kwa kupata mboga na hatuna gharama tena kwenda kununua sokoni.
Kwa jina naitwa Christina Misibo Mhoze. Nilianza kujifunza kilimo hifadhi mwaka jana. Maana mwaka jana tulipata mafunzo ya kilimo hifadhi, na tulipopata mafunzo hayo tulianzisha shamba darasa kwa maana ya kikundi. Na tulipoanzisha shamba darasa tukajifunza, na tulipomaliza kwenye shamba darasa nikaja nyumbani kwangu pia nikaanza na mimi kwa shamba langu, nikachimba angalau ka mita 20 kwa 20, nikaona matokeo. Sasa mwaka huu nimeona tu niendelee, yani nipanue angalau nione zaidi matokeo yatakuwaje, kama yatakuwa ya mwaka jana au yatakuwa zaidi. Ndio maana nimeandaa shamba langu hapo ili niendelee kupanua wigo zaidi. Yaani kilichonivutia ni ile ya kulima kwa kuchimba mashimo, ambapo unapochimba shimo shamba lako inakuwa ni hilo hilo miaka yote, kwa maana ya kwamba kilimo hifadhi hakisumbui ardhi. Kwa kweli ombi langu kwa serikali, cha kwanza naomba tu tusaidiwe mbolea, pia tunaomba masoko na mafunzo kwa ujumla, maana tunapopata mafunzo na wengine wanazidi kujifunza kupitia kwetu. Kwa mfano hapa nilipolima, yaani kila mtu akipita naangalia hivi wanachimba mashimo ya nini, anachimba mashimo ya nini. Kwa hiyo kwa uelewa ambao nimekwisha upata na waelezea jinsi nilivyojifunza, ili nikipata uelewa zaidi nitaendelea kuwafundisha na wengine kwa uelewa zaidi nilioupata.
Ombi letu kwanza, tuna changamoto ya barabara. Hatuna barabara, hata baadaye maziwa yakichukuliwa ni shida, kwa sababu barabara hamuna. Kwa hiyo tunataka barabara ya kutoka hapa mpaka kwenye kiwanda chetu huko.
Sasa mimi changamoto zipo, kwa mfano masoko. Kuna maduka mengine ya pembejeo, mbegu ambazo wanazoziuza sio rafiki kwa mkulima. Hilo naomba walipokee. Ninasema sio rafiki kwa wakulima kwa sababu gani? Unaweza kununua mbegu kwenye duka la pembejeo ukapanda, matokeo yake unapambana na unavuna njaa.
Na jingine ile kama sisi watu wa Zanzibar, chetu sie ni kisiwa, na kisiwa aghlabu inakuwa ni sehemu ndogo katika eneo la ardhi ya nchi, na ongezeko la watu ni jingi sasa hivi kwa kwetu. Maeneo ya kilimo yanapungua, mlimo kwa makulima sasa hivi watu wanajenga, na kama tutakuwa ndo tunatumia masuala ya kinyume na organic, basi tutakuwa ikifika muda fulani tutakuwa itabidi zile gharama tuliokuwa tukazikimbia itabidi zitukute sasa hivi, kwa sababu itakuwa maeneo ya kilimo hayamo, yashaathirika kutokana na masumu, na sasa inabidi ujikite ukae kitako, huna uzalishaji, kwa sababu sumu inakwenda baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Ikifika muda wake ikisema mimi sasa hivi ardhi nakataa Tena kama wewe pale ulikuwa unatumia shilingi 50,000, ina maana pale gharama ile ile utumie 500,000 kwa kupahuisha pahala pengine pa robo heka tu, wakati zile wewe ulikuwa unatumainia ufanye mambo yako mengine ya kimaisha.